Karibu kwa mara nyingine tena katika vipindi vyetu hivi vya elimu na maarifa. Leo katika elimu na maarifa tunaangazia zaidi kuhusu swala zima la ujasiriamali. Katika swala la ujasiriamali tutahitaji kujifunza ama kujua vitu vinavyotumika kwa ajili ya kuweza kutengenezea sabuni ya mche. Nje na malighafi, lazima uweze kuwa na vifaa vitakavyoweza kukusaidia kutengeneza sabuni yako ya mche. Bila kuwa na vifaa hivyo, sabuni yako ya mche hauwezi kuitengeneza. Kwa hiyo ili uweze kutengeneza sabuni yako, lazima uhakikishe kwamba vifaa vyako vya kutengenezea sabuni lazima uwe navyo. Lakini kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, hakikisha una subscribe ili kila utakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Hii ni Mwanga 1 TV na ni kipindi chetu hiki cha elimu na maarifa. Tunaangazia zaidi kuhusu swala zima la ujasiriamali, upande wa vifaa vinavyotumika kutengenezea sabuni. Kama kawaida, ili uweze kutengeneza sabuni ni lazima uwe na vifaa maalum kabisa. Hakuna kiwanda chochote ambacho kinaweza kikaanzishwa tu bila kuwa na vifaa muhimu kwa ajili ya kutengeneza bidhaa husika. Kwa hiyo, ili kiwanda chako kikamilike na uwe na kiwanda, lazima uweze kuwa na vifaa husika zikiwemo mashine. Sasa hapa katika swala zima la ujasiriamali, kwa sababu ni mtaji wako kidogo, lazima uweze kuwa na vifaa muhimu kabisa ambavyo ni vya lazima kabisa kabla hata ya kuanza kufuata malighafi. Lazima vifaa hivyo uweze kuwa navyo. Kifaa cha kwanza kabisa ambacho lazima uweze kuwa nacho ni ndoo. Ndoo ama diaba. Ndoo inapatikana kiurahisi katika mazingira yoyote yale, kwa sababu utakapokuwa na ndoo ndipo itakupatia wepesi wa kuweza kutengeneza bidhaa yako. Ndoo ni kama unavyoiona hapo. Hiyo ndio ndoo ambayo inatakiwa uweze kuwa nayo. Ila kama unatengeneza ni sabuni nyingi, maana kwamba uandaaji wako labda ni kuanzia kilo 4, maana yake kwamba hautawezekana tena kutumia ndoo hii, kwa sababu unapotumia ndoo utakuwa unatengeneza kidogo kidogo. Kwa hiyo kama unahitaji utengeneze yote kwa mpigo, lazima uweze kutafuta chombo kikubwa ambacho ni diaba. Au ikiwezekana kama mtaji wako ni mkubwa zaidi, basi si mbaya, lazima uweze kuwa na drum. Kwa lugha nyingine wanasema pipa. Unapokuwa na kifaa hicho ndipo utakapoweza kutengeneza bidhaa yako kabisa. Kwa sababu au sifa mojawapo ya ndoo ama drum ama diaba, maana yake ni kwamba katika maandalizi yako ya uandaaji wa caustic, kuibadilisha kutoka katika mfumo ule kuingia katika mfumo wa kimiminika, ni lazima uweze kutumia maji. Sasa kama ni kilo 1 ama kilo 10, kilo 10 kwenye ndoo hazitoshi katika kutengeneza, ila katika kuandaa zinaweza. Kwa hiyo kama ni kilo 10 kwenye ndoo hazitoshi, maana kwamba itakubidi uweze kutumia diaba. Sababu ukichukua kama kilo 1 ratio yake ya maji itakuwa ni lita 3, maana kwamba kilo 10 haitawezekana kwa sababu inatakiwa ziingie lita 30. Kwa hiyo ndoo yako inabeba lita 20, maana kwamba hapo itakubidi uweze kutumia nini? Diaba. Kwa hiyo baada ya kupata kifaa hicho cha kwanza kabisa, na tayari sasa ndicho kitakachotumika katika kuandalia caustic yako ama solution yako. Alafu zeni ndiyo itakayotumika kutengenezea bidhaa yako kabla hujafanyaje, hujaenda kuigandisha. Kifaa cha pili ambacho lazima uhakikishe kwamba umeweza kukipata ni mwiko. Kazi ya mwiko kama tulivyojifunza katika video zetu zilizopita hapo nyuma, lazima uweze kukoroga. Kwa hiyo mwiko utakusaidia kukoroga. Huu ni mfano wa mwiko nilioweka hapo katika video hii, lakini unatengeneza mwiko ambao utakuwa ni imara zaidi kulingana na sabuni unayoitengeneza. Usitumie mwiko huu mfupi kama unatengeneza sabuni zaidi ya kilo 2. Maana yake kwamba huu utaroweka mikono katika sabuni yako na tayari unaweza ukapata mwasho. Maana yake kwamba inabidi utengeneze mwiko mwingine ambao ni mkubwa na ni mrefu zaidi, utakaoweza kukusaidia kukoroga sabuni yako. Na hata pale unapoandaa lazima uweze kuwa na mwiko mrefu ambao utakusaidia zaidi. Lakini kabla hujashika kemikali, ni kama kawaida kabisa ambavyo wanawaambia, lazima uhakikishe kwamba umevaa kinga itakayoweza kukusaidia kwa ajili ya usalama wa afya yako. Maana kwamba lazima uwe na gloves, barakoa, bila kusahau gumboot. Kitu kingine ambacho lazima uweze kuwa nacho ambacho sasa ni kifaa nje na malighafi, lazima uweze kuwa na modi. Hii itakusaidia kwa ajili ya kugandisha sabuni yako. Baada ya kumaliza kuitengeneza, utamimina katika modi. Modi hizi zipo za aina tofauti tofauti. Kuna hizi za mbao kama hivi, kuna hizi za plastiki kama unavyoziona. Hizi za plastiki nyingi sana ziko kabisa, zimesaiziwa katika size na maduara kabisa. Zingine nakuta zina kona kwa ndani ambayo inaweza ikaitoa sabuni yako ya kona kama sabuni ya kipande, na zingine ambazo ni za round mara nyingi hutumika sana kugandishia sabuni ambayo itakuwa ni special kwa ajili ya kuogea, huenda ni sabuni ya tiba dhidi ya magonjwa ya ngozi ama sabuni nyingine tu ya kawaida ya kuogea. Kwa hiyo lazima uweze kuwa na vifaa hivi. Unapokuwa na vifaa hivi sasa ndipo utakapoanza kufanya uchakataji mzima wa kuweza kutengeneza sabuni yako, kwa sababu ili uitengeneze na hili igande lazima uweze kuwa na modi, na modi hizi ndio kama hivi. Modi ambayo ni rahisi sana kuipata kwa sababu inapatikana mahala pote, unaweza ukaenda kwa fundi yoyote akakutengenezea. Lakini hata hizi modi za plastiki zinapatikana. Hizi kuzipata, unaingia katika maduka yanayouza vifaa vya ujasiriamali, unanunua modi yako, kisha unaenda kutengeneza bidhaa zako. Lakini kama utakuwa na swali, unaweza ukaweka komenti yako hapo chini, kisha tukaisoma tukakusaidia, au ukatufuata moja kwa moja katika WhatsApp namba yetu. Namba hiyo inayopita hapo chini ya skrini yako ndio namba yetu ya WhatsApp. Unaweza ukatufuata kwa namba hiyo, kisha ukauliza swali lako nasi tukakusaidia. Lakini kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, hakikisha una subscribe kisha unaruhusu alama ya kengele ili kila tutakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Uliza swali kwa namba hiyo ya WhatsApp nasi tuweze kukusaidia ni wapi unakwama ili tuweze kuelekezana. Lakini pia tunayo channel yetu ya WhatsApp ambayo ni Mwanga 1 TV. Unaweza ukatufuata pia kule kwenye channel yetu hiyo ya WhatsApp ili nawe uweze kujifunza nawe uweze kuelewa. Jina langu ni Cassius Mwanga. Tutaonana wakati mwingine. Nikutakia siku njema na heri ya mwaka mpya mwema.